Taka kufurahi kila Jumamosi, njoo uburudike na wana Sikinde oye. Ukitaka kufurahi kila Jumamosi, njoo uburudike na wana Sikinde oye.
Bendi yetu inaitwa Mlimani Park Orchestra, maarufu sana ni Sikinde Ngoma ya Ukae. Ni bendi ambayo imetimiza miaka 41 sasa toka ilivyoanzishwa, na inapiga mziki wa dansi, mziki wa rumba, rumba la Kitanzania.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo tupo kila mwaka tunafanya kazi yetu hiyo.
Fanya kazi. Na kwa nini mumeamua kuita Singide ya ngoma ya Ukae?
Sikinde. Unajua hii bendi imeasisiwa na Mzaramo mmoja anaitwa Muhidin Maalim Gurumo.
Ah. Mhm.
Yeye ndo aliasisi Msondo Ngoma na akaasisi na hii Mlimani Park Orchestra, baadaye akaasisi Ndekule. Alikuwa anatoa maneno kupitia ngoma za kiasili ya Kitanzania.
Okay.
Kwa hiyo hata ukisema Sikinde Ngoma Ukae ni ngoma ya Kizaramo ambayo inachezwa pindi mtoto anapotoka kwenye unyago, watu labda wamelima, wamepata mazao, naona wanacheza hiyo ngoma ya Sikinde, japo siku hizi haipo sana, labda kwa vijijini.
Mhm. Okay. Na tukiangalia hii bendi imeanza tangu mwaka gani na kwa sasa mnakuwa na malengo gani ambayo labda yanakuwa yako mazuri hadi mnakuwa mnadumu sana?
Bendi imeanzishwa mwaka 78.
Mhm.
78 mwezi wa 8 tarehe 1 ndio ilianza bendi, na mpaka hivi sasa ndio maana nimesema ina miaka 41.
Okay.
Kwa maana hiyo vingi vizuri vimefanyika. Unajua miaka 41 si mchezo.
Ndio.
Naona Sikinde katika mwaka 41 imesha perform nchi mbalimbali. Naona inajulikana ni katika nchi tofauti tofauti za Afrika na hata Ulaya, na inafanya maonyesho ya hivyo. Sikinde Ngoma Ukae mwaka 80 iliweza kwenda kwenye uhuru wa Zimbabwe na iliperform ndani ya ikulu ya Zimbabwe pindi Bwana Robert Mugabe anachukua nchi.
Okay. Mhm.
Sikinde Ngoma Ukae mwaka 94 ilishasafiri mwezi mzima bara la Ulaya, Belgium, Germany, Uholanzi, naona mwezi mzima. Sikinde ishaenda Zimbabwe tena mwaka 94 ilifanya vizuri tu huko. Sikinde Ngoma Ukae ishaenda tena Ujerumani na Uholanzi mwaka 97.
Mhm.
Naona? Kwa maana hiyo ni bendi ambayo yani hivi sasa imejenga histori kwa kila sehemu.
Nimesikia umeongea kuwa mnakuwa mnaimba nyimbo ambazo ziko za rumba. Sasa sijui ni rumba gani ambazo mnakuwa mnazimba, maana watu wengi wanakuwa wanajua sana Wakongomani wanafanya rumba sana.
Yeah. Yeah.
Sasa sijui ni rumba ipi ambayo mnakuwa mnaifanya zaidi.
Rumba sisi tunapiga rumba la Kiswahili ambalo yani halina tofauti sana kama vyaba nyimbo za Franco vile, unaona?
Mhm.
Kuna rumba lingine ambalo sasa hivi limechanganya linawekwa na sama na masebene. Sisi hatupigi sebene. Sababu sisi tunapiga muziki asilia ya.
Mhm. Okay.
Haswa nyumbani hapa Tanzania. Hatujavuka kwenda kupiga muziki nje ya nje yani.
Nje.
Unaona? Kwa hiyo hata tunapoitwa kwenye hizo nchi nilizokutajia hizo, sisi tuna perform nyimbo zetu na wazungu wanazielewa ya.
Aha. Ndio. Za Kiswahili. Wanaelewa kila kitu ambacho mnachokuwa mnakiongea.
Hata kama hawaelewi maneno, lakini rumba likipigwa pale mzungu yeye anacheza.
Yaani
Siwema, usinipe mateso ya moyo. Na sasa nimechoka kweli, nasema nia na madhumuni yako nimeshakutambua. Siwema dada, siwema mama, mama.
Sikinde ngoma ya Ukae sijui mnapatikana watu wangapi kwenye ile bendi?
Sikinde. Bendi yetu sisi ina watu takribani 20.
Tangu mmeanza hadi sasa aiza ndo kama hivi mlivyo.
Sasa hivi kidogo wamepungua.
Wamepungua kwa sasa mnakuwa watu wangapi?
Ndio sasa hivi tupo kama watu 20.
Ni kipi ambacho mnachokiandaa hizi siku kuanzia yani huu mwaka tuseme mwaka 2019 ni kipi ambacho mnachokiandaa?
Huwa tunaandaa show zetu sisi wenyewe.
Okay.
Huwa tunafanya kama miaka fulani hivi ya Sikinde. Lakini kwa mwaka huu tumesema tuache kwa sababu tulifanya miaka 40. Huu mwaka 41 tunauacha. Kama Mungu atajalia mpaka mwaka 43 tupo hai, basi tutafanya onyesho la hivyo.
Mhm.
Na mwaka 45 wa Sikinde vile vile tutafanya onyesho kubwa tu la hivyo. Na vile vile kwa sababu ni bendi kubwa, kwa hiyo tunapata mialiko mingi mingi. Naona hata kwenye mafestival huwa tunapata mialiko hivyo, iwe hapa ndani ama nje ya.
Hivi kweli mnakuwa mna dance vizuri?
Itabidi uje utuone.
Acha kwa tutaona yani tujue mna dance vipi. Maana wanaongea tu watu wakubwa kama nyinyi hamwezi kudensi vizuri.
Sio kweli. Sio kweli. Sababu tumeanza kudensi toka tuko wadogo hivi, ukubwani ndo tushindwe. Sio kama ndo tumekomaa zaidi kudensi.
Vifo vingi hutokea kwa kukosa misaada na kutomudu gharama za matibabu. Yatupasa tusaidiane.
Haya basi, unataka labda watu wanaweza wakajua vipi support yenu mnakuwa mnaipata vipi kupitia watu wengine ambao wanataka kutoa support kwenu?
Sisi waje kwetu, watugee kweli support, maana najua hata mimi nashangaa leo nimekuja kuhojiwa na mwandishi wa habari mdogo sana. Naona, lakini anakuja kutaka kupigania mziki wa dance wa Tanzania, unaona?
Okay.
Lakini wengi sasa hivi kama wako walikuwa wanataka sasa waongee na kina Bongo Flava tu, unaona? Kwa hiyo wewe peke yake tayari umeshatupigania.
Ndio.
Kwa hiyo watokee na kama wewe wengine wa kuweza kupigania mziki wetu, ili mradi wasiseme kwamba mziki umeshuka wakati wenyewe hawawezi kusupport.
Kuna wengine wazee ambapo wana umri sijui watu wazima ambapo wana umri wa miaka sijui 30, 20 na ngapi hivi, lakini unapowaambia waingie kwenye mambo ya kudensi mziki kama hivi ninavyoona mimi, wanakuwa wanakataa sana. Na sijui hicho kitu wewe kipi ambacho kilichokuvutia sana, kwa sababu wengine kwa sasa ukiwaambia hichi wanaenda hivi. Sijui wewe kipi ambacho kilichokuvutia sana na kuona ni vema sana kuiunda aidha kuongoza bendi kama iwa, maana wanakuambia kuongoza watu ni kama vile mzigo mkubwa. Sijui wewe ni kipi ambacho kilichokuvutia zaidi?
Ni kikubwa sana ushirikiano. Mkiwa na ushirikiano ina maana ni kwamba wote yani leno linakuwa moja na mnajaribu yani kwenda vile ambavyo yani mlivyo. Ukiona mtu yeye kashakuwa mzee sana, basi mpe kiasi kile chake kile cha uzee tu. Unaona? Usije ukamfanyia kikubwa yani afanane na kijana. Unaona? Mkiwa mnaenda hivyo basi mtafika mbali, kunakuwa hamna ugumu wote, sababu wote tunafanya kazi ni watu ambao wenye familia zetu.
Ndio, wengine wazee, wengine watu wazima kama wewe, unapowaambia masuala kama haya ya dance ya muziki, wanakuwa wanaona kama vile ni uhuni tu.
Ndio. Sasa hilo swala lipo. Unaona mtu yeye kama ataona uhuni wakati wewe unapata riziki yako, hata Mungu hawezi akakupa dhambi. Mimi nachukulia hii ni kazi, yeye anachukulia labda kwangu mimi ni uhuni, lakini nikafanya nini ili ambacho ni kwa sababu yeye kazi yake mimi siwezi nikaifuata. Unaona? Sababu sio taaluma yangu.
Ndio.
Hii mimi ndio taaluma yangu.
Aya, labda sijui unaweza kuongea nini la mwisho, aidha kuna swali lingine ambalo sijakuuliza ambalo unaweza kulijibu mwenyewe?
Mimi cha msingi tu niwaambie kwamba watu wasio wanazungumza kwamba muziki wa dansi umekufa. Muziki wa dansi upo na Sikinde Ngoma Ukae ipo. Tutazidi yani kuupigania muziki wa dansi mpaka tujue mwisho wake. Labda leo hii bendi ya Mlimani Park ilikuwa na wanamuziki waloanza, hivi sasa wengine hawapo, wamekwenda mbele ya haki, lakini tumekuja wengine tunafikia mashimo. Hata sisi tukienda mbele ya haki, basi watakuja wengine nao vile vile watafikia mashina na mambo yataendelea.
Utafunika.
Kwa hiyo wasizungumze tu kwamba muziki wa dansi umekufa, muziki wa dansi upo.
Aya, asante, tunashukuru Mzee Abdalla.
Haya, asante sana.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Star Extension Media Pro, Eveline Ariete Chadora toka DRC Uvira Congo, napatikana Dar es Salaam. Sababu ya Star Extension ni kuleta mambo mengi. Leo tulikuwepo na bendi ya Sikinde Ngoma ya Ukae, ambapo tumeongea mengi kama vile ulivyosikia na tukio zote umeziona, najua umeliwazika sana. Endelea tu kuifuatilia Star Extension Media Pro kwenye mitandao, utakuwa unaipata vingi na ambavyo vingi ambavyo na sisi pia tutakuwa tunakuletea. Asante.